Freestyle zinaendelea kudondoka kwenye hii beat na tunachana very slow, wala sio kwa kufoka.
Okay. Woo, woo.
We tunadondoka, wakituona wanaogopa,
Mdogo mdogo. Mtoto
wanachomoka mbio mbio, wanaogopa. Maana tukitimbaga 99 everything wanahenyaga, wanasandaga
yani wanachimbaga.
wana Okay.
Okay.
Yeah. Freestyle,
Yo, ase mwanangu saa leo mimi nataka tunichane.
freestyle.
Naanza na nywele au ndevu nizichane. Cheki bwana hapa anachekesha, kumbe achekeshi, anajichekesha.
Kama ukianza kunichana basi ujue kwamba utakuwa na hali ngumu huu mchana, sijui kani usiku.
Kwani
Ngoja tuangalie kama bado usiku. Yeah, tuko hapa tunaendelea na vina vyetu bado tunawamegea, wanasikiliza, wanaenjoy na mabisho bado wako hoi.
na ukicheki sasa ni mida ya lunch. Mwanangu inabidi tupate lunch. Mboga nyingi, yani msosi wa drafti. Ndio maana amevaa shati la drafti.
Alafu mboga nyingi baada ya kupata lanchi, na maanisha yani zije kama ranchi nyingi za kutosha, yani oya.
Wanalewa tu wenye D3. Sio wewe akili zako fyatu. Watu tunataka tuwe hai. Tunashukuru Mungu. Asante Baba kwa uhai.
Yeah, asante Baba kwa uhai, na nkipita zangu shop nkadake uhai,
Au chipsi mayai, watoto wanapata mimba. Walai.
maana wananyweshwa tu divai, wakishalewa wanakuwa wako hai, kisha pichu zinavuka, alafu ile kitu ndani na wasabai.
Hai hai. Inawasabai. Inawasabai. Alafu mzee, wauni wanapiga gega. Lakini ile kitu ina mabega.
Ile waga ina mabega ikipita haina kulega.
Ukiambiwa kichwa tu, akili kumkichwa bana.
Oya, dakika ni ya 3, tunaendelea tu kuflow kama chatu anavyopita kwenye nyasi, na wala kichwani hatuko nyasi.
Alafu nimekumbuka kitu moja, nikuulize swali. Hivi mpaka leo kwa nini wanapenda ili swali hivi? H99 maana yake nini?
99 maana yake jini. Oya, 99 sio namba tu, ina maana kubwa, sio namba tu. Yeah, maana yake asilimia, yani sisi wote hatujakamilika kwenye nafsi zetu, ndio maana hii namba wote yetu. Tungekuwa tumekamilika basi ingekuwa 100%, na tutaki kujiaminia kwa sababu wote sisi wadhaifu.
Sasa mbona tu
Yeah, na huu ni ukweli wa kila siku.
nahisi mapresenter amesikia hili swali, sidhani kama itajirudia.
Watu wanajiuliza tuko wapi. Najua kwamba watu wanajiuliza tuko wapi, lakini na wajibu tuko happy. Tuko happy. Yeah.
Okay, umesikia?
Yeah. Lakini so happy.
Yule wa kule nini? Okay, sikiza. Asikie. Wanangu twajificha pole pole. Mimi sio afraid na mwanangu pole pole.
Oya.
Okay, mwanangu njole njole haina vina, haina make sense pole pole.
Mwanangu ameanza kuchana vitu havi make sense. Anataka tu defense ili aonekane yeye anachana sana, lakini mi leo namkanya. Watu je kunisikia niki freestyle, kwa sababu mimi always napenda kuwapa vitu ambavyo nilikaa nikaenjoy kuviandika. Kuandika inakuwa fun pia, yani very fun, siwezi explain.
Kubwa ninatema vitu na nyinyi mnaweza gain.
Oya, dogo ameungaunga tu mistari. Okay, ngoja nije kama BSPR. Mimi naitwa Jisa, yani Isa Ali, alafu ni kipenzi cha mapiskali. Mablaza ni Omari, yani naye ni Ali. Alafu
Niwape story ya mwanangu. Siku moja tumetoka tukiwa yeye na wanangu.
99.
Wanangu wakawa wamepata hamu ya kwenda kula kitimoto. Mwanangu yeye ni shehe, basi akawa tumbo joto, mguu mguu mpaka kwenye spot fulani. Tukafika tukagiza sisi mnyama, mwanetu ikabidi atutenge, kwa maana hawezi jiunga na genge, anaogopa kula mnyama, lakini anaendekeza mambo ya ki okay.
Okay. Siwezi kula fire wote. Kitu moto. Kitu nyama.
Kweli wasanii wasioandika wengi wanajificha kwenye flow, ndio maana unaona hapa kama huyu bro anapwaya pwaya tu,
Staili zipo nyingi utasema, staili zipo nyingi utasema soko Kariakoo.
ana la maana.
Okay, ngoja niwape ka story. Wana wametoka wana watatu na shori mmoja, mimi kagiza mtoli, wanakula kiti moto, mi nakula tu mastori, ila
Ukaongeza na kachori.
sasa story yako au ni yangu bwana mgoli? Hey.
Bwana mdogo kuna laini yake moja anasema ni konda anaweza kumshusha Masai Mori. Sijui waga anamaanisha nini, maana mi nikimsikia naona kama tu anacheza boli kwenye biti badala ya kuchana vitu vyenye maana. Oya, na sio kushindana, sio kupambana, ni kuelewana.
Okay.
Tumechana dakika nyingi hizi session kweli mtaziangalia kama mna vifurushi ambavyo havina kimo cha pimbi.
Yani inamaanisha nyingi umelipia wifi au una bando jingi, bando la 3,000 alitoshi.
Asante.
Hey, maana hii ni show ya kibosi, watu wawili kama kikosi, wana wawili kama kikosi.
Na sisi mistari hatufosi kweli kama kikosi, na mimi naitwa Kosi.
Hey, au vipi? Mnataka tuendelee au tusiendelee? Wasanii wa Bongo kwenye show. Hey, bana hey, shuka shuka. Hey, bana akasema kwa Masai mnataka lipi shuka? Hey, nimepauka.
Sijui kama mnamuelewa jamaa.
Anaungaunga tu mitaa.
Kabila anakatiza mitaa kutafuta chapaa, kutafuta chang'aa. Namuona amepigwa butwaa,
Kweli mistari
mimi nasikia njaa, siwezi tena endelea kuchana.
ndio maana
Let's meet next time. I hope mmeenjoy, na hata kama hamjaenjoy basi mko hoi kwa bando ambalo mmetumia. Ila bado mnatuaminia, na next time tukiupload mtafuatilia, kwa sababu hatuko hapo kuwasimulia, ni kuendelea kukanyagia kwenye kila ambacho tunakifanya.
yani ni shimo na gia
Mguu utoki kwenye gia. Mnatuzimikia na mademu zenu bado wanatuaminia, tukisimama tu wao wanatukalia.
wanatuaminia. Hey, tukakalia nanyosha boli kasema mimi kalia.
Ni bonge la karia.
Okay, 100% zimefika.
Rapa zenu wanatufia. Oya, sasa nini cha kufia?
Sisi tunashangilia MB wanapokutumia zimetumia 100%.
Na bado mnatuchangia na kodi mnawachangia.
Oya, unga tena lipia kama unataka kuangalia.
Oya, na bado mnaendelea kutufuatilia licha ya kwamba tuliaga na tukawakanyagia.
Kumbe mabeki. Okay, hiyo so mixtape.
Hizi ndo freestyle.
Hiyo ni
Vulture.
Yani ni rapture iko na chata,
Tuna fly juu kama vultures.
Tutawakemea kama pasta.
Oya, imetosha, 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 imetosha.
Tuko hapa.